Kwa hiyo haya ni mambo matano utakayoweza kumchanganya nayo mwanaume. Na jambo la tano ndio liko very interesting. Yaani ndio utamchanganya mwanaume kabisa. Karibu sana. Sawa? Tuanze na jambo la kwanza. Jambo la kwanza, hili ndio jambo la kwanza. Mumeo anaporudi kutoka kazini ama mihangaikoni, sio wote wanaokuwa na mizigo. Kama hana mizigo, busu litamuhusu. Kama anayo mizigo, mpokee mizigo na busu zuri kabisa pale mlangoni. Karibu mume wangu, pole na majukumu. Beba mzigo, peleka sehemu husika. Ama mkumbatie, hana mzigo, mbusu, mkaribishe ndani kwako. Hili ni jambo la kwanza unaweza kulifanya. Kwa nini umkaribishe na busu ama kumpokea? Hatuwezi jua ametoka katika mihangaiko, kakutana na changamoto gani, mambo gani yamemsumbua, na wakati mwingine kajipanga vipi arudi hapo nyumbani. Kuna wanaume wengine wanajipanga vita wanakuja kuimalizia nyumbani. Yaani huyu mwanamke atanikoma. Kuna mambo mengi tayari hapa mchana yashatokea. Kwa hiyo ile hali ya kumkaribisha ina maana una change mood yake. Unaibadilisha ile mood, unamuondolea ile mizozo, zile hasi alizokutana nazo kwa siku nzima, vile visasi, zile hasira unaziachia pale mlangoni. Mambo hayo mama. Kwa hiyo kama alikuja amepanic, anataka kufanya kitu hivi, anataka apumzike ili akuwashie moto, ile hali itamfanya anyong'onyee. Utampotezea kabisa direction yake. Yaani utampotezea mipango yake ya ugomvi kabisa, na ataanza kujiona ameingia katika ulimwengu mwingine. Kwa hiyo utashusha miemko yake na utamfanya akam na utamfanya ajisikie karudi kwa mpenzi wake. Kwa hiyo unabadilisha hiyo location, unabadilisha hali yake kwa namna ya kumpokea na kumpiga busu. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Twende kwenye jambo la pili. Jambo la pili, muogeshe. Kuna tofauti kati ya kuoga pamoja na kumuogesha. Watu wengi katika mahusiano mara kadhaa wanakuwa wanaoga pamoja, lakini sio kuogeshana. Kuogeshana ni kitendo cha kumuogesha kama mtoto. Nadhani mshawahi kuonaga watoto wachanga wanavyoogeshwa ama watoto wadogo wanavyoogeshwa. Sasa hiyo ndio kumuogesha mumeo ama mkeo. Kwa hiyo muogeshe, maana yake mtaoga pamoja, lakini kuna baadhi ya maeneo utamsafisha. Na hii na suggest kwa watu wenye uwezo, mnaweza nyumba yenu mkaitengenezea sinki lile kama la jacuzzi, ili wakati mwingine sio lazima uoge naye, wakati mwingine tu unamtumbukiza mule, unamuogesha, unamsuza vizuri. Akitoka pale unachukua taulo unamfuta vizuri. Kama ndo anakwenda kazini basi utampaka mafuta. Mimi nishawahi kuwa napakwa hadi mafuta bwana. Napakwa mafuta na hivi napakwa mafuta vizuri ya kazini, navalishwa nguo naenda zangu kazini. Navuliwa nguo naenda zangu kuoga. Nishawahi kupitia experience. Kwa hiyo siyazungumzi haya katika namna ya kukushauri wewe ambao kwa sababu mimi sijapitia, no. Na kushauri na kwambia wewe kwa sababu mimi nishapitia. Ile experience niliyopata wakati naogeshwa, ni upendo mkubwa sana. Kwa vitu nitakavyoenda kukuambia leo ni vitu ambavyo vitaenda pia kutengeneza bond yenu ya msingi. Kwa jambo la pili, muogeshe. Kumuogesha maana yake ni kumsafisha baadhi ya maeneo. Na kama una uwezo, nunua sinki ndani kwenu, tengeneza sinki ndani kwako, umuogeshe mumeo. Sio, mnanielewa? Utamfuta maji, utampaka mafuta kama anaenda kazini, kama haendi kazini utamfuta futa tu na taulo lake lile, utamvalisha nguo yake ya kulalia. Inaenda kwenye jambo la tatu. Jambo la tatu, kwa mara ya kwanza nilifanyiwa hili jambo, nilishtuka. Twende jambo la tatu. Jambo la tatu, msafishe miguu na mfanyie massage. Mimi nishawahi kukutana na mwanamke Baada ya kutoka kuoga, nimekaa tu zangu sebuleni naangalia movie, nashangaa ananiletea beseni pale. Tumbukiza miguu. Natumbukiza miguu. Maji kumbe mwenzangu ukishaweka kwenye moto amepata vuguvugu, miguu inaingia kwenye beseni mule, anachukua kisugulio kile na sabuni, anaanza kunisuuza miguu yangu. Anaanza kunisugua miguu yangu. Baada ya pale ananiwekea kitambaa chini, naweka miguu yangu kwenye kitambaa kile, anaifuta futa miguu yangu maji, ananipaka mafuta ya massage, anaanza kunimassage. Huku ananiambia juu ya faida za massage. Ananipa faida za massage pale. Sasa na hii pia nikaja nikagundua, jamani nakwambieni, msione wanawake wanaenda kwenye massage za miguu mkachukulia poa. Hiki kitu jamani kinakufanya urelax sana, na uhakika wanawake wana enjoy sana. Sio tu wanaenda kusafisha miguu kwa sababu eti miguu yao inataka, wengine ile jambo linawafurahisha sana. Na ndio maana kuna watu wa massage watashuhudia hapa. Mwanamke ukimfanyia massage ya miguu, unaweza kushangaa mikono unaisogeza hadi kwenye mapaja. Wapo wanaume wauni wanaofanya massage za namna hiyo. Na unakuta mwanamke hana uwezo wa kukwambia toa mkono. Una massage, mikono inaenda hiyo, mikono inaenda hiyo, mikono inafika kwenye mapaja, mikono inafika hadi sehemu za siri, na mwanamke anatulia kimya. Hana hata nguvu ya kukwambia wewe toa mkono. Ni wachache tu ndio wanasimamia misimamo ile kusema kwamba ishia hapa. Lakini wapo wanawake wanaenda kumassage kwa sababu tu ya kustarehe na kufurahia. Kwa massage ya miguu na kusafisha miguu, hichi kitendo kitamsaidia mwanaume kurelax, kufurahi, kuenjoy. Na kiukweli linaweza likawa ni tendo ambalo likamfurahisha na kumridhisha hata asihitaji tendo la ndoa tena. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo ile siku mimi nasuguliwa miguu, nilijisikia ufahari, nilijisikia raha si kifani, kwa sababu sikuwahi kufanywa hicho kitu. Na ndio hapa nataka pia muelewe, wanaume ni watu wajasiri sana, wanaume ni watu wakomavu sana, wanaume ni watu wagumu. Lakini trust me, kuna vitu hatujawahi kufanyiwa. Kwa msichukulie kama masimba hivi, na sisi tunapenda tufanyie vitu vizuri vidogo dogo kama hivi, tuna enjoy. Kwa hiyo msafishe mumeo miguu na umfanyie massage. Sawa? Utamwandalia beseni, maji ya uvuguvugu pale, sabuni yako, mafuta yako ya massage. It's okay, utayafanya mambo hayo. Na kama itakupendeza unaweza ukafikia mbali kabisa mkamaliza shughuli yenu hapo hapo sebleni, lakini kama haitokupendeza utaishia katika massage. Twende katika jambo la nne. Kuleni katika chombo kimoja. Kuleni katika sahani moja na umlishe wakati mwingine. Sawa, kwa kuleni katika chombo kimoja na wakati fulani fulani mlishe. Sio ndio mlishe matonge yote mwanzo mpaka mwisho, no, lakini kuna wakati unamlisha. Hii inasaidia sana. Tumeona baadhi ya familia zetu tulipotoka, hii ilileta upendo, ilidumisha umoja, ilidumisha mshikamano, lakini pia ilijenga chemistry, bondi ya familia. Kula katika chombo kimoja kunadumisha upendo, lakini pia kunatengeneza chemistry, muunganiko wenu wa pamoja. Na ukienda mbali kabisa kumlisha, hiki kitu ni kizuri sana. Wanaume sometimes tunapenda kuwa kama watoto. Tunapenda kuonekana mwanamke anafanya kila kitu kwa ajili ya kutuimpress na kutufurahisha. Ndio maana ni rahisi kumuona mwanamume anamnunua mwanamke, sio mwanamke anamnunua mwanaume. Kwa sababu wanaume tunataka kwenda kufurahishwa. Na ukiona mwanamke anamnunua mwanaume, basi ujue mwanamke naye anataka kwenda kufurahishwa. Kwa hiyo kitendo cha mwanaume wewe kuwa unamfurahisha, kile kinatosha kumfanya kuone wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yake. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo utamchanganya nayo mwanaume ni kula naye katika chombo kimoja na uweze kumlisha. Sawa sawa. Twende katika jambo la tano kubwa kabisa. Umeona hiyo? Muulize kama anataka kabla ya kumpa tendo.
Hii ndio dawa sasa ya wale wanawake wanaosema mimi nina wiki sija sex na mume wangu, nina wiki sijashiriki tendo la ndoa na mume wangu. Hii ndio dawa ya wanaume. Wanaume wakati mwingine hawashiriki tendo la ndoa kwa kuona watawajibika sana pale juu, ama kwa kuona watashindwa kuridhisha kwa sababu hawana hiyo mood ya kufanya hilo tendo. Lakini ukimuuliza kama anataka hiyo huduma, maana yake utajiweka wa nyuma kwanza na kumpa hiki kipaumbele, kwamba unamuonyesha kimikakati kwamba mimi sina haja ya kuridhika mume wangu, ila nina haja ya kukuridhisha wewe. Kwa muulize, mume wangu vipi, unahitaji huduma leo? Mume wangu vipi, unahitaji nikuridhishe leo? Mume wangu vipi, unahitaji ukojoe? Mume wangu unahitaji kufika? Yaani jifanye kama sio shida zako, ila unahitaji kumfanya yeye relax. Nataka nikupeni siri, wanaume hatupendi kufikisha wanawake kileleni. Tunapenda, lakini hatupendi hiyo kazi. Kwa sababu tunaijua hiyo kazi. Kwa wakati mwingine mwanaume anaweza akawa na hamu ya kusex na wewe, lakini akifikiria tu huyu mpaka afike huyu, shughuli yake nzito na mimi leo sina muda, anakuacha. Sio kwa maana hamu, lakini hataki kuingia katika huo mzozo. Kwa hiyo ukimuonyesha kwamba hauna haja wewe kuridhika, ila una haja yeye kuridhika, mwanaume anafanya tendo na wewe. Sasa hiyo ni trick pia mojawapo, kwa sababu anapoanza kufanya tendo na wewe mwanaume anakuwa kishaingia na ile miemko, kwa ana uwezo pia akakuridhisha. Kwa in order kujiweka unataka kuridhika ili mwanaume akimbie asifanye hilo tendo, jiweke kama unataka kumridhisha ili mwanaume atake kuridhika, kumbe anakuridhisha wewe at the same time. Sio, umenielewa? Kwa muulize mume wako vizuri kwa utaratibu baada ya kufanya hizi huduma nyingine. Mume wangu, unahitaji pumziko langu, unahitaji huduma yangu, unahitaji nikufikishe? Muulize nikufanyie nini mume wangu upate kulala vizuri hapa. Unamuuliza maswali hayo huku mikono ipo katika maeneo mazuri. Si ushanielewa? Sasa hili ni jambo ambalo wanaume tunapenda kulisikia, kumuona mwanamke anataka kutustarehesha. Kuna mambo ni mabaya kuyasema katika namna ya tafasiri, lakini ni mazuri katika namna ya usiri. Wanaume tunawachukulia wanawake ni sehemu yetu ya starehe, sio sehemu ya kuwastarehesha. Kwa hiyo ukiweka hii katika kichwa cha mwanaume wako kwamba upo kwa ajili ya kumpa yeye starehe, mume wako ataifurahia ili tendo la ndoa katika namna ya kuzana na starehe yeye. Kumbe hapo hapo na wewe pia unafanyaje? Una starehe. Hii ndio namna ya kumpekua mumeo mpaka akupe tendo la ndoa hata kila siku. Mwanaume anaweza akakaa tu akasema, mke wangu leo sijisikii kufanya, naomba tu uninyonye. Mke wangu leo sijisikii kufanya, naomba tu unimassage. Mke wangu sijisikii kufanya, naomba tu unipapase. Wakati anadhani ukimfanyia hivyo ndo anaridhika, amini, mwanaume gani unaweza ukamnyonya afu akakosa kutaka kufanya na wewe? Na wewe kwa sababu unafanya vitu kimikakati, sio tu unamnyonya mpaka anamaliza hajafanya na wewe. Kama naona hamu, ina maana unamtega, unaweza ukamnyonya kidogo. Jamani naenda mbali mimi jamani. Samanini. Sawa, samanini. So na wewe pia wakati anafanya mambo hayo unamtega kidogo. Wakati unampa ile huduma aliyoiomba, huku unahakikisha unafikaje katika ile eneo ambalo atakubali kuingiliana na wewe. Nilisema kuna maeneo kimtarget mwanamke kama wale wasugua miguu wanafika hatua, wanafika hadi kwenye mapaja, hadi kwenye sehemu za siri, kwa sababu mwanamke anakuwa kachoka, hana cha kufanya. Na ndivyo hivyo hivyo, kuna maeneo kimtarget mwanaume mpaka anaingiliana na wewe, sometimes hajui hata ilikuwaje tumeingiliana. Kwa hiyo pia unaweza ukapata unachokitaka through kwa hii technique ya kumuuliza mpenzi wako unahitaji umfanyie nini ya starehe. Sio, umenielewa? Kwa hiyo haya ni mambo matano ambayo ukimfanyia mwanaume utamchanganya sana. Sisemi mambo haya uyafanye kila siku, bali nataka haya mambo yawe sehemu yako ya maisha, iwe kawaida kwako. Kuna mtu anaweza akasema nishamfanyia mume wangu kila kitu lakini kanikimbia. Trust me, kaachana na wewe, labda kuna mambo yamemsababisha aachane na wewe, lakini wewe ndio mwanamke pekee utakayebaki katika kichwa chake na akili yake. Kwa hiyo kuachana inaweza ikawa ni karama tu. Mungu kuna mambo mengi kayapanga ambayo anaamini ukiwa na huyo hayawezi kwenda, kwa sababu mapenzi ni maisha. Hatupendani tu kwa sababu tunapendana, lakini mapenzi yanabeba maisha yako, yanabeba hatima yako. Pengine kuwa na huyu mtu kuna mambo yako fulani hayataweza kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu anaamua kukuachanisha na huyu mtu ili kwenda kukufanikisha katika eneo lako la kimaisha ama katika kusudi alilokuleta hapa duniani. Kwa hiyo kuachana is not about kupendana. Sometimes mnapendana lakini mtaachana kulingana na kalama zenu ama kalma zenu haziwezi kufanya kazi mkiwa pamoja. Lakini ukiyafanya haya mambo na kuhakikishia yakawa sehemu yako ya kawaida ama sehemu ya nyumbani kwako haya mambo, Huyo mwanaume utamchanganya sana. Na hii ndiyo limbwata ya mwanaume, haina haja ya kumloga. Nikupeni siri, sio wanawake wote wana uthubutu wa kuyafanya haya mambo. Wanawake wengi wa siku hizi wamekuwa wavivu, wamechoshwa na wanaume, kwa hiyo wanaona bora liende. Kwa hiyo ukitokea wewe mwanamke ukasema okay, pamoja na changamoto za mume wangu, lakini haya mambo sitaki ayakose kwangu, ni jambo la muda tu, mumeo atabaki kuwa wa kwako. Trust me, ni jambo la muda tu, mumeo hataweza kuishi bila wewe. Ni jambo la muda tu, mumeo hataweza kukuacha na kuwa pia. Kwa hiyo naomba uyasome vizuri, uyazingatie. Haya ni mambo matano yanatosha kabisa kumchanganya mwanaume wako. Niambie, kuna jambo gani ulishawahi kulifanya kwa mwenzako? Njoo katika comment hapo tuweze kuzungumza. Ama hujawahi kulifanya hata jambo moja. Ulifanya mambo yote uka experience nini? Ama utaenda kuyaanza kuyafanya mambo haya. Niambie katika comment tuweze kupiga story, tuweze kuzungumza, na kama wewe umeshawahi kuyafanya haya mambo na yamekuletea matokeo mazuri, pia shiriki na sisi kuweza kutuambia tuendelee kujifunza pamoja na wewe. Kama bado hujasubscribe account yangu ya YouTube, naomba ufanye hivyo ili uweze kupata video nyingi zaidi za masomo na kujifunza. Mimi naitwa Mwombeki Crispin. Hadi wakati mwingine tena.